Usafiri Ardhini LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Hujambo mtazamaji, na hiki ni kipindi cha Usafiri na Maendeleo kinachoandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Ninaokuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Mambwana Jumbe. Ninakualika tu uwe nami sako kwa bako kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki ili upate kufahamu masuala mbalimbali yanayotekelezwa na mamlaka hii hapa nchini. Mada yetu mezani siku ya leo inahusiana na utoaji wa vibali vya usafirishaji. Nikusihi tu usalie hapo hapo kwenye runinga yako, usitoke. Mtazamaji, kukuletea kipindi hiki ni naye afisa mfawidhi wa jiji la Dar es Salaam kutoka LATRA. Yeye ni Rahim Kondo. Karibu sana.
Asante sana.
Kwa kuanza tu, Bwana Kondo, mjuze mtazamaji, tunaposema hizi leseni za usafirishaji tunamaanisha nini?
Leseni za usafirishaji ni leseni ambazo tunazitoa kwa mujibu wa sheria, na leseni hizi za usajili kwa magari ya abiria tunatoa kwa mujibu wa kanuni za mwaka 2020, na tunatoa kwa ajili ya kuruhusu mabasi kuweza kusafirisha abiria baada ya kukidhi vigezo ambavyo vimewekwa kwa mujibu wa kanuni. Lakini tukizungumzia vibali, mamlaka huwa tunatoa leseni za muda mfupi na vibali. Leseni za muda mfupi ni leseni ambazo zinatolewa katika vipindi vya msimu au vinatolewa wakati inapotokea kazi maalum ya kufanywa na msafirishaji. Na vibali vya dharura ni vibali vile ambavyo vinatokea pale inapotokea basi moja linalotoa huduma kwenye njia fulani kupata hitilafu likiwa njiani. Kwa hiyo na vibali hivi vimeelezwa kwa mujibu wa kanuni, ambapo leseni za muda mfupi zimeelezwa kwa mujibu wa kanuni ya 11 na vibali vya dharura vimeelezwa kwa mujibu wa kanuni ya 21. Kwa hiyo wasafirishaji na watoa huduma wote wanatakiwa kutambua hilo, wanapokuwa na mahitaji ya dharura wanatakiwa kutumia kibali kipi, na wanapohitaji kutoa huduma za msimu au kazi maalum wanatakiwa kupewa leseni zipi ambazo ni za muda mfupi. Kwa hiyo tunawapenda sana kuwaeleza na wajue hilo, wanapotaka kutoa huduma hii watumie kibali cha aina gani, na tunawataka kuzingatia kulingana na vibali hivyo vilivyo.
Hii kanuni ya 11 na 21 ni kanuni gani?
Kanuni ya 11 niliyoisema kwenye leseni za muda mfupi na kanuni ya 21 kwenye vibali vya dharura ni kanuni za leseni magari ya abiria za mwaka 2020. Kwa hiyo kanuni hizi zinapatikana kwenye kanuni za magari ya abiria ambazo ni za mwaka 2020. Ni kibali.
Kwa hiyo aina ni ziko mbili za hivyo vibali.
Yes.
Kuna kibali cha dharura na kibali cha muda mfupi.
Ndio.
Utofauti wake ni upi?
Utofauti wake ni kwamba kibali cha muda mfupi, hiki kibali kinatolewa kwa ajili ya vipindi vya msimu. Vipindi vya msimu ambavyo vinakuwa vinatokea hapa nchini. Kwa mfano tunafahamu kwenye vipindi vya mwisho wa mwaka ambavyo watu wengi wanakwenda kusalimia majumbani kwao kwa sababu ya sikukuu za mwisho wa mwaka na mwaka mpya. Kwa hiyo kipindi hiki kunakuwa na abiria wengi sana. Kwa hiyo hapo tunakuwa tunatoa vibali vya muda mfupi. Lakini vile vile kuna vile vipindi ambavyo tunakuwa tuna shule zinafungwa na kufunguliwa. Vile vile tunakuwa tuna mahitaji makubwa sana ya abiria wanaosafiri kwenda maeneo mbalimbali, tofauti na supply ya mabasi yaliyopo. Kwa hivyo ni vibali vya muda mfupi. Lakini vile vibali vya muda mfupi vinaweza kutolewa panapotokea tukio lolote maalum linafanyika kwenye ukanda fulani. Vile vile hapo vinachukuliwa vibali vya muda mfupi ambavyo inawezekana tukio linafanyika kusini na huduma ya mabasi ya kusini hayatoshi kwa kipindi hiko, basi tutatoa vibali vya muda mfupi kwa ajili ya wananchi kwa huduma. Lakini vibali vingine tulivyo navyo ni vibali vya dharura. Vibali vya dharura hivi kwa asilimia kubwa tunavitoa kwenye mabasi ambayo yana leseni. Mabasi haya ni yale ya masafa marefu, ambapo imetokea bahati mbaya basi limetoka Mwanza au limetoka Arusha au limetoka Dar es Salaam, lakini kabla ya kufika safari yake iliyokusudiwa likapata hitilafu ya kiufundi. Basi linapopata hitilafu ya kiufundi, yule msafirishaji anaruhusiwa kisheria kupewa kibali cha dharura kwa ajili ya kuwapa wale abiria huduma mbadala kuliko tofauti na ile ambayo ilikuwa imekusudiwa awali. Kwa vibali viko vya namna hiyo.
Hivi vibali vya dharura, unajua neno lenyewe dharura pia linaweza likawa na tafsiri tofauti tofauti.
Ndio.
Mamlaka ina tafsiri vipi kwamba hii ni dharura na mtoa huduma anastahili kupewa hicho kibali kwa ajili ya kutoa huduma?
Sisi kama mamlaka tuna tafsiri dharura kama nilivyosema kwamba tumetoa leseni ya basi ya masafa marefu kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza. Basi hili limetoka Dar es Salaam limefika Chalinze limepata hitilafu, haliwezi tena kuendelea safari. Hiyo sisi kwenye usafirishaji ambao tunaosimamia tunaita ni dharura. Kwa hiyo msafirishaji huyo anaruhusiwa kupewa kibali cha dharura ili aweze sasa kuwasafirisha abiria wake ambao alikuwa ameanza nao safari, kuwapakia kwenye basi lingine, lakini kwa kufuata utaratibu wa kupewa kibali cha dharura.
Hapo hapo hivi huyu msafirishaji amepata hitilafu njiani, nyinyi mnatoa kibali, huyu msafirishaji anatakiwa atumie basi la kampuni lake au hata kampuni nyingine inaweza likatumika katika kufanikisha swala kama hilo?
Kimsingi ni kwamba kibali cha dharura kitatolewa kwanza kama ana basi lingine la kwake, itakuwa ni vizuri zaidi, atapewa, atatumia kile basi dharura. Lakini kama basi lake yeye hana basi, anaweza kuazima basi la mtu mwingine la ruti nyingine ambalo limekizi vigezo na likapewa kibali cha dharura na akaendelea na huduma ya kusafirisha wale watu.
Umetueleza kwamba hivi vibali mnawapatia wasafirishaji na wanakaa navyo ofisini. Nyinyi kama mamlaka mnahakikisha vipi kwamba mnavidhibiti hivi vibali kuhakikisha kwamba hawa ambao mmewapatia wanavitumia kama vile inavyotakikana?
Ni kweli vibali hivi vya dharura tunaweza kumpa msafirishaji na akakaa nacho ofisini ili pale anapopata dharura aweze kusaidia abiria kwa haraka bila shida yote. Vibali hivi tunavidhibiti kwanza vyenyewe jinsi namna tulivyovitengeneza. Vibali vile tulivyovitengeneza kuna sehemu ya kujaza ni gari gani limepata hitilafu na limepata hitilafu gani na ni basi gani litachukua nafasi ya basi lililopata hitilafu. Kwa hiyo ukishajaza zile taarifa kwenye kile kibali, na kwa sababu na sisi tunakuwa kwenye kaguzi huko mikoani, lakini vile vile kuna wenzetu wa jeshi la polisi wako kwenye stendi hizi mbalimbali huko mikoani, tunaangalia anaposema, unaangalia basi ambalo amelisema yeye nilipata hitilafu, tuna mfumo wa vehicle tracking system ambao ni VTS. Tunaingia kuangalia lile basi lilosemekana ni bovu au lina hitilafu, ni kweli halitembei? Kwa sababu namna ya kudhibiti ni hivyo kwamba asiwe anatudanganya kwamba gari lile limepata hitilafu kumbe na lenyewe liko barabarani. Kwa hiyo tunaingia kwenye mfumo ule wa ufuatiliaji wa basi, tunaangalia, tunapokuta lile kwamba basi nalo linatembea, basi tunaona kwamba amefanya udanganyifu, na kama amefanya udanganyifu maana yake ametembea kwenye hiyo njia bila kuwa na kibali halali. Kwa hiyo ni kosa kwa mujibu wa sheria, anachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Na anapochukua kile kibali cha dharura lazima aambatanishe na ratiba ya basi lililopata hitilafu kuonyesha kwamba kweli amechukua muda wa lile gari.
Muda
Kwa anaambatanisha na ile kibali ndio anaendelea kutoa huduma. Asipokuwa na hivyo vitu inakuwa ni sio sahihi, ni kosa.
ni kosa.
Na ndio maana tuna siku hizi kwa sababu tunatumia teknolojia hatupate nao tabu. Akituambia tuna kibali cha dharura, unaingia kwenye mfumo na angalia ukuta gari ile kweli limepaki, maana unamuuliza liliharibikia wapi? Liliharibikia Chalinze. Ukiingia kwenye mfumo utakuta kweli basi liliharibika Chalinze jana yake. Basi unamwambia sawa, hamna shida. Lakini umeangalia kwenye mfumo jana halikuonekana sehemu yote limesimama, lilitembea mwanzo wa safari mpaka mwisho na leo liko safarini. Au jana lilimaliza safari, leo kweli alipo safarini, lakini halikupata hitilafu. Halionyeshi sehemu yote lilisimama huko katikati. Kwa hiyo tunadhibiti kwa namna hiyo, tunatumia teknolojia
Teknolojia hakika imesaidia sana katika kuhakikisha kwamba haya mambo yanaenda kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na hakuna namna huyu msafirishaji anaweza akakengeuka.
sana sana kabisa. Kiukweli kwa teknolojia tunazotumia kwa sasa tunaamini kwa asilimia kubwa, kama ni asilimia ni ndogo sana ambao wanaweza wakatuchenga, lakini kwa asilimia kubwa tunadhibiti kutumia na mifumo hii imetusaidia sana.
Hakika mmejipanga kweli kweli. Ni nani sasa anatakiwa kuanzisha mchakato wa kutoa hizo leseni?
Mchakato wa kutoa vibali unaweza ukaanza kutoka kwa mamlaka au ukaanza kutoka kwa msafirishaji.
Kivipi?
Nifafanue kidogo. Kwa mfano tunaposema vipindi vya msimu, vipindi vya msimu sisi kama mamlaka tunaweza kuanza kutoa matangazo kulingana na kujua kabisa kwamba tunapokwenda kuanzia wiki ijayo kutakuwa kuna mahitaji makubwa ya huduma za usafiri. Kwa hiyo tunatoa matangazo ya awali kabisa kuwajulisha wamiliki kwamba mamlaka tuko tayari kutoa vibali vya muda mfupi ili kwa ajili ya kusaidia wananchi wanaotaka kusafiri kwenda maeneo mbalimbali. Lakini vile vile inaweza na nyinyi msafirishaji, kwa sababu mnajua mazingira, wanaweza wakaomba. Lakini kwa mfano hivi vya dharura, Hivi vya dharura moja kwa moja msafirishaji mwenyewe anaanza kuviomba. Na ndio maana kwa mujibu wa kanuni ya 21 yenyewe inampa nafasi msafirishaji kupewa vibali vile vya dharura na akakaa navyo kwenye ofisi yake. Kwa nini tunatoa tunaweka kwenye ofisi yake? Kwa sababu dharura haijulikani inatokea wakati gani. Anaweza akapata dharura usiku, na wakati huo mpaka afanye mawasiliano ya ofisi ya LATRA na nini, inaweza kuwa kidogo ikachukua muda kidogo. Kwa hiyo katika kuokoa muda ni swala tu la yeye kuchukua basi lililokuwa salama, kisha kwa basi hilo salama na kile kibali chake, atafika kwenye eneo lililo karibu. Jeshi la polisi nao kile kibali watakihakiki, kwa sababu kama unavyofahamu wenzetu wako kwenye vituo hivi muda mwingi na muda wote. Kwa hiyo atapita, litakaguliwa, litaendelea na safari, kibali kile kitajazwa.
Sawa, huyu msafirishaji sasa anatakiwa afuate utaratibu gani ili kuweza kupata hivyo vibali?
Vibali, nikianza na kibali cha muda mfupi. Kibali cha muda mfupi, taratibu ambazo anatakiwa kufuata. Cha kwanza kama nilivyosema, lazima awe na leseni hai. Msafirishaji anapotaka kuomba vibali hivi vya muda mfupi, anaomba kupitia mfumo wetu wa maombi ya leseni kupitia anwani ya www.rrims.latra.go.tz. Akishatuma maombi yake hapo yatafanyiwa kazi na atapata majibu na baadaye atalipia, atapata kibali chake.
Wakati anaomba anatakiwa awe na nyaraka gani muhimu za kuweza kufanikisha?
Nyaraka ambazo zinamhitaji msafirishaji kuomba kibali cha muda mfupi, cha kwanza lazima awe na taarifa ya ukaguzi wa jeshi la polisi ambao unaonyesha ubora wa kile chombo, na hii haswa kwa yale magari ambayo yanaomba vibali vya kwenda umbali mrefu tofauti na leseni yake inayooperate, inayotoa huduma. Kwa mfano, kuna gari zinatoa huduma za mjini, lakini imekuja kipindi cha msimu inataka kwenda mkoani, Arusha, Moshi, Iringa, Mbeya. Huyu lazima gari yake ikaguliwe kuonyesha kwamba anaweza kutoa huduma kwenda masafa marefu zaidi ya huduma yake aliyozoea. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho kwa magari haya na hii yanaomba vibali ambayo yanatoa huduma ya masafa mafupi ndani ya mijini, lazima yafungwe kifaa maalum hiki cha vehicle tracking system kama endapo inahitaji kwenda masafa ya mbali. Kwa hiyo akisha kuzingatia mambo hayo mawili pamoja na kadi yake ya gari, basi anapewa kibali cha dharura. Baada ya kulipia anapewa, anaendelea na huduma.
Huyu msafirishaji ameshaomba kibali chake, ameshapata. Kabla ya kupata kile kibali kinachukua muda gani?
Kibali kile kinachukua muda mfupi. Kibali kinachukua muda mfupi, kinaweza kuchukua chini ya lisali moja. Akishatuma ni swala la kuangaliwa vigezo imekamilika, ishakamilika, kinakwenda kinakuwa approved, anapewa control number, analipia basi.
Kwa hiyo anakipata kwa njia gani, ya mtandao ama lazima afike katika ofisi ya LATRA?
Kibali hiki, kwa sababu vibali hivi mara nyingi vinaombwa katika maeneo ambayo yamekuwa na mahitaji ya abiria, na maeneo hayo mfano katika kituo cha mabasi Magufuli. Na sisi kwenye kituo cha mabasi Magufuli tuna ofisi ambayo iko hapa inafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo inapotokea ameomba kibali, akishalipia anakwenda kwenye ofisi yetu ambayo iko ghorofa ya pili, ataprintiwa kibali, atakwenda.
Sawa, nashukuru sana. Hiki kibali sasa huyu msafirishaji ameshakipata, anacho mkononi. Uhai wa kibali hiki ukoje?
Uhai wa kibali cha muda mfupi chenyewe uhai wake hauzidi miezi mitatu. Ni kuanzia siku 7 mpaka miezi mitatu. Iko kibali cha muda mfupi. Lakini kibali cha dharura chenyewe ni kuanzia siku 1 mpaka siku 7 tu basi, hazizidi siku 7.
Sasa kwa mfano imetokea huyu msafirishaji amepata hicho kibali, inaitegemea ni kile cha miezi 3 ama cha siku 7, lakini huyu msafirishaji ameenda zaidi ya muda ambao anatakiwa awe nacho kile kibali. Yaani kwa mfano ameenda zaidi ya miezi 3 ama ameenda zaidi ya siku 7. Nyinyi kama mamlaka huwa mnafanya nini? Kanuni zinasema nini?
Kimsingi msafirishaji anapokwenda kutoa huduma zaidi ya muda wake alioruhusiwa kwenye kibali kile alichopewa, ni kama kwamba amekwenda kutoa huduma bila kibali, na kutoa huduma kwenye njia ambayo haikuainishwa kwenye leseni yako ni kosa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ataadhibiwa kwa mujibu wa kanuni.
Adhabu zenyewe ni zipi?
Adhabu zipo. Msafirishaji anapotoa huduma nje ya njia yake, faini yake ni 100,000. Atatoa huduma hiyo, kwa maana amekwenda kutoa huduma kwenye njia ambayo bila kibali.
Haijalishi amefanya hiyo huduma kwa mwaka, miezi 6,
Haijalishi, kwa sababu atakapokamatwa, amekamatwa leo, kibali chake kimekwisha, ataandikiwa faini ya siku hiyo. Akiendelea atakamatwa tena, ataandikiwa faini.
na kwa hilo mamlaka hakuna huruma.
Ni swala la utekelezaji wa sheria. Hapa tunaangalia utekelezaji wa sheria na kuhakikisha usalama wa abiria na sheria zinazingatiwa. Kwa hiyo hatuna kuweka mambo yaende hivi na hivi, tunaweza tukaharibu maana nzima ya usimamizi wa huduma hii ya usafirishaji.
Asante sana Bwana Kondo. Mjuze mtazamaji, ni magari gani yamekidhi vigezo vya kupatiwa vibali?
Kimsingi katika kupatiwa vibali hivi vya dharura, ili msafirishaji aweze kupewa kibali cha dharura, kwanza gari yake lazima iwe na leseni hai, iwe na leseni hai ya mamlaka, lakini pia gari hilo lazima liwe lenye kwenye ubora unaostahili kwa ajili ya kutoa huduma barabarani. Lakini pia lazima gari hilo ndani liwe lina mikanda ambayo inafanya kazi kwenye kiti. Lakini lazima liwe na dereva ambaye ana sifa, ambaye atakayeendesha.
Yaani hiyo mikanda ni ile ambayo unaweza unafunga ikakaa vizuri.
Yes, yes. Ni mkanda kwa ajili ya kufunga abiria, kwa sababu tunazungumzia gari kama gari. Kwa hiyo kama nasema, kwanza ni leseni ya usafirishaji ama leseni hai, lakini lazima liwe lina kifaa cha kufuatilia mwenendo wa mabasi, vehicle tracking system, ambayo inafanya kazi. Lakini pia lazima basi hilo liwe limekidhi ubora wa kuweza kutembea barabarani katika viwango vya kuweza kusafirisha abiria. Lakini vile basi hilo ndani lazima abiria wake wawe kwenye viti vyao, lazima kila kitu kiwe kina mkanda ambao unafanya kazi. Hivyo ni vitu vya haraka vya msingi kwa basi inaweza kupewa kibali cha dharura.
Huu ubora mnaupima kwa kutumia vitu gani?
Kwa sasa ubora huu wa gari kujua kama linaweza kusafirisha abiria, tunategemea kupata taarifa ya ukaguzi kutoka kikosi cha usalama barabarani, jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, ambao wao ndio wanakagua na tunapata hiyo taarifa.
Na kumbe katika kufanikisha hili huwa mnashirikiana pamoja na jeshi la polisi.
Yes, nashikana jeshi la polisi.
Nashukuru sana. Mtazamaji, twende tukawaone na kusikia maoni ya wadau kuhusu swala hili la vibali.
Kwanza tuzungumzie vibali. Tunaipongeza kwanza mamlaka chini ya mkurugenzi mkuu wa LATRA kwa kutupa vibali vya kuwa maofisini kwetu kwa sababu ya kukidhi dharura yoyote itakayojitokeza barabarani. Na mamlaka imefanya vizuri kwa sababu kila kampuni inaruhusiwa kwenda kuchukua kibali chake kwa sababu ya gari yote itakayosumbua ya kampuni ili kukidhi na kuandika kibali chake mwenyewe. Na kiukweli kabisa inatusaidia, maana gari ujue ni kama mtu, unapoamka asubuhi gari unakuta ni nzima, lakini inapakia abiria nafika njiani inasumbua. Bila kusumbua mamlaka, wewe umepewa mwenyewe kitabu chako na uwe mwaminifu. Vibali hivi kwa sababu tumepewa elimu wengine kwamba vinatumika nchi nzima kwa ruti za kampuni yako. Yaani gari inaenda Masasi na una gari inaenda Lushoto, kwa hiyo gari yako ya Lushoto imesumbua, unaweza kuchukua gari ya Masasi kwa kutumia kibali kile na kuchukua timetable ya gari ile pale kuambatanisha na kibali cha ulichokiandika cha gari fulani kwamba kwenda Tanga. Ushauri wangu ni kwamba elimu iendelee kutumika kwa watu wengine ambao wanatumia vile vibali vibaya kwa kuandika kibali cha gari ambayo haina ruti ya Nachingwea, ina ruti labda ya Mwanza, lakini yeye anaandika kibali cha moja kwa moja bila yeye kuwa na ruti hiyo.
Faida ya kwanza ni kuokoa muda, sababu unapotoka pointi moja kwenda pointi nyingine kunakuwa kuna shughuli zinasimama. Lakini baada ya kila kampuni kupatiwa kile kitabu, kwa hata zile shughuli ambazo nilikuwa natakiwa nitoke hapa niende mjini, kwa hiyo zile tena sifanyi. Kwa hiyo ile inaniokolea muda mimi mwenyewe binafsi, inaniokolea abiria wangu alalamiki na ule usumbufu ambao nilikuwa napata na maaskari. Kwa kazi kwa askari ambaye ni VECO anayesaini hicho kibali. Nikishaandika mimi nimeweka namba ile gari husika niliyoiombea kibali na hiyo ambaye inaisafiri. Akijiridhisha na gari yenyewe akishaikagua kwamba ni salama, anagonga muhuri wake. Wito wangu kwa watumiaji wengine, tunatakiwa tuheshimu vibali, kwa sababu kibali sio leseni. Kibali ni kwa ajili ya dharura. Sasa wapo wanaamini kibali ndio leseni, wakati kibali sio leseni. Kibali ni kinanipa muda wa kuvuka pale tu, umeona.
Kwa hiyo baada ya kumaliza zile kero yangu natakiwa na vina muda wake, na sio kiasi kuonekana una vibali. Kuonekana kiasi gari yako na vibali utachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo kibali ni special kwa ajili ya dharura.
Vibali vinasaidia sana kwa sisi wasafirishaji ambao tuna ruti nyingi, na pia inapotokea kuna changamoto ya breakdown ya gari, LATRA sasa hivi amerahisisha kutoa buku zima kama kitabu kizima kwa ajili ya vibali. Ile inatusaidia kwamba inapotokea dharura kwa muda wote ule, unaweza ukachukua kitabu kile ukaambatanisha gari ambayo husika iliyoharibika, ukachukua gari husika ambayo inachukua ruti ya gari ambayo imeharibika, then ukasaini pale na ukaingiza namba ya gari, ukaenda ukamwona veko akakurahisishia kusaini na kupiga muhuri wa ukaguzi, gari ikakamata ruti. Nitoe wito kwa wasafirishaji wenzetu, vibali hivi tuvitumie katika utaratibu mzuri. Kitabu kile, kibali kile kina siku 7. Kwa ndani ya siku 7 ukitumia kikiisha, unatakiwa uandike kibali kingine kwa ajili ya kama gari yako bado ina dharura. Tusitumie kibali kile kukapitiliza ndani ya siku 7. Tutakuja kukutana na faini pasipokuwa na sababu yoyote. Haya mimi ndio maoni yangu.
Na hayo ndiyo maoni ya wadau kuhusiana na jambo hili la vibali. Nirudi kwako Bwana Kondo. Yamkini yapo mambo ya msingi ya kuzingatia haswa kwa huyu msafirishaji baada ya kupata kile kibali chake. Mambo hayo ni yapi? Ndani hapa zungumzia ndani ya muda ule wa uhai wa leseni tangu alipopata huyu msafirishaji.
Msafirishaji anapopewa kibali cha dharura anatakiwa kucomply au kutekeleza masharti yote yaliyopo kwenye leseni ya kibali chenyewe cha dharura, lakini pamoja na leseni ile ambayo anakwenda kuitolea huduma kwenye ile njia. Sharti mojawapo, lazima awafikishe abiria kwenye eneo linalotakiwa kufika kama kibali ambavyo kitakuwa kimeonyesha. Lakini anatakiwa kuzingatia mwendo uliowekwa kwa mujibu wa sheria, lakini na mambo mengine yote ambayo yapo kwa mujibu wa kanuni zilizopo, ikiwa pamoja na kutozidisha idadi ya abiria kulingana na uwezo wa basi kubeba. Yeah.
Ikitokea huyu msafirishaji ameenda kinyume na masuala ambayo umetuambia hapa, nini huwa kinatokea?
Msafirishaji anapokwenda kinyume na masharti yaliyopo na aliyopewa ni kwa mujibu wa sheria, anachukuliwa hatua, ikiwa anaweza kupewa onyo kulingana na aina ya kosa au ukiukwaji aliofanya, au akachukuliwa hatua ya kuandikiwa faini kwa kulingana na kosa alilolifanya.
Ikitokea hawa abiria, maana umetuambia kwamba ni lazima huyu msafirishaji aweze kuwafikisha abiria kule ambako anaenda. Ikitokea hajawafikisha, hawa abiria wanaweza wakawapata ama wakaipata mamlaka kupitia njia gani?
Kimsingi, anapopewa kibali cha dharura, tunaamini lazima awafikishe kwenye eneo inayotakiwa. Ikitokea hajawafikisha kwa dharura tena nyingine, basi abiria tena wana jukumu, wakitaka kutoa taarifa kwa mamlaka, wanatoa taarifa kupitia namba zetu za bure ambazo ni 08 00 11 00 19 au 08 00 11 00 20.
Hizi namba zinapatikana kwa muda gani?
Zinapatikana masaa yote, masaa 24 bure bure kabisa.
Na ni bure? Na ni bure. Asante sana, asante sana. Kwa kumalizia tu, ni upi wito wako kwa wasafirishaji hususan katika swala hili la utoaji wa vibali?
Wito wangu kwa wasafirishaji ni kwamba mamlaka tupo kwa ajili ya kuwahudumia wao wasafirishaji pamoja na wananchi. Kwa hiyo pale yanapotokea mahitaji ya zaidi ya abiria, wasisite kufika kwenye ofisi za mamlaka au kupiga simu au kutuma maombi moja kwa moja kwenye mfumo wetu wa leseni kwa ajili ya kuomba leseni za muda mfupi kwa wale wanaohitaji leseni za muda mfupi. Lakini kwa wale wanaohitaji vibali vya dharura, wenyewe tunawasihi sana, kwa sababu vibali hivi tunaweza kumpa msafirishaji na akakaa navyo ofisini kwake. Basi anatakiwa kutekeleza yote yanayotakiwa kutekelezwa kabla hajakwenda kuruhusu basi lile kulitoa na kwenda kupakia abiria, ikiwa pamoja na kuchukua kibali kile cha dharura na kukipeleka pamoja na gari lake kwa afisa mkaguzi wa jeshi la polisi kwa ajili ya kulikagua hilo basi, na ndipo polisi asaini na yeye kwenye kile kibali kwamba hilo gari limeidhinishwa kutoa huduma ya mbadala.
Asante sana Bwana Kondo.
Nashukuru sana, asante sana.
Mtazamaji, wakati ni ukuta, hakika ukishindana nao utaumia. Nikujuze kitu kimoja kwamba kwa sasa LATRA tuna ofisi zetu hapa stendi kuu ya mabasi Magufuli. Kwa hiyo ewe abiria na msafirishaji, kwa tatizo lolote ambalo unakutana nalo usisite kuja katika ofisi zetu ili kupatiwa ufumbuzi wa tatizo lako.
Nikusihi tu mtazamaji uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni pamoja na tovuti ya mamlaka inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz. Hadi wakati mwingine, ulikuwa nami mtangazaji wako Mambwana Jumbe. Usiku mwema.